Mkulima bora namba moja wa zao la pamba Tanzania kwa mwaka jana 2024, Walwa Zakaria Malimi aliyepo kijiji cha Songambele wilaya Chato mkoani Geita amewashauri wakulima wa zao hilo kupulizia dawa za kuua wadudu hasa wakati huu wa uwekaji wa matunda ya zao hilo.
Kilimo cha zao la pamba ni nguzo muhimu katika uchumi wa mkulima wa zao hili mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Hapa nipo kwenye shamba la mkulima bora wa zao la pamba kwa nchi nzima ya Tanzania, ambapo amewashauri pia wakulima wenzake kuzingatia elimu inayotolewa na maafisa ugani kuhusu namna ya kukabiliana na wadudu kwa kupiga dawa vinavyoangamiza wadudu hawa.
Nyuma nilikuwa nalima zigizaga tu. Nilikuwa nalima kwa mfano heka 5. Kila heka moja nilikuwa napata kilo 200 kwa hekari moja. Mwaka juzi 2010 na 2021 sikutumia chochote, nilipanda tu hivi nikatumia mbolea ya samadi. Kwa kila heka nikapata kilo 1560 na kitu na 64 na kadhalika hapo. Mwaka sasa uliofuata 2023 nikaletewa mbolea ya mijingu ambayo nilipanda sasa mwaka jana. Kila hekari nilipata mavuno kilo 2700.
Mkulima huyo wa zao la pamba na maafisa ugani wa zao la pamba wilaya Chato na Songambele, Ismaili Mbaikaize na Elizabeth Amos Sulei wamewahimiza wakulima kuondokana na kilimo cha mazoea kisichokuwa na tija kiuchumi baina yao.
Mheshimiwa Rais katupatia trekta kwa kuwa washindi sisi kitaifa. Na mwaka huu kwa kusema hali tu ya mvua ni mbaya, hairidhishi. Nilikuwa nategemea hekari moja kuanzia kilo 3000 mpaka kilo 4500 kwa hekari hii moja. Kitu cha kwanza dawa. Dawa ije kwa wakati. Cha pili, mlete hizi ndege nyuki za kunyunyuzia ni kazi. So zinatuchosha mabegani solo.
Elimu ambayo tumewapa kwamba ukikuta kuna wadudu usisubiri, unatakiwa kuchukua sumu na kupulizia. Kuna elimu nyingine ambayo ameitumia, atunza vile vitumba ambavyo vinatoka mwanzo, kwa sababu ni vitumba vinavyokuwa na uzito mkubwa ukilinganisha na vitumba ambavyo vinatoka juu.
Kutokana na kwamba mkulima bora ametokea hapa Songambele, nimekuta wakulima pia wamekuwa na mwamko mkubwa, walikuwa na mwamko mkubwa kulima kilimo cha kisasa, kufuata spacing za 30 kwa 60 na kutumia mbolea za viwandani. Kwa hiyo niliendelea kuwashauri wakulima wengine watoke kwenye kilimo cha mazoea waje kwenye kilimo cha kisasa.
Kwa jina mimi naitwa Simoni Rutobeka Anyika, mkaaji wa kijiji cha Mnekezi. Mimi ni mkulima wa pamba. Pamba nina miaka nyingi nalima, nilikuwa nalima kilimo cha kawaida, sio cha kitaalamu. Nimelima kama miaka 3, baadaye nikasimama. Mwaka juzi nilikuwa nimelima eka 10 za pamba, nikuja kupata kilo 6,000. Mwaka huo mkulima wenzangu Walwa alikuwa amelima kati ya eka 3, lakini alinizidi. Unaona, basi nikaanza kujiuliza kumbe nibadilike. Mkulima wenzangu Walwa alilima, yeye akapata kilo nyingi sana kwa kutumia kilimo cha kitaalamu, wanatumia 30 kwa 60. Basi alinitembelea baada ya kumaliza kuuza, akaanza kunishauri, mzee, badilika, fuata kilimo cha kitaalamu, kwanza wewe ni mkulima uko mwenyeji. Unaona, aliponiambia na mimi nikaanza kujiandaa shamba langu. Nilijiandaa heka 3, nikaanza kusambaza mbolea ya ng'ombe lote shamba nikalisambazia heka 3, nikasambazia mbolea ya ng'ombe mapema. Unaona, umefika mwaka nikajiandaa kulima, nikalima hiyo sehemu yote niliyosambazia mbolea ya ng'ombe. Basi nimelima, baadaye nikapanda, nimepanda tarehe 1 mwezi wa 12, nimepanda kadiri ya heka 2. Heka 2 tena zilizofuata nimepanda tarehe 10 ya mwezi wa 12, nikapanda shamba Lote. Nikaendelea na palizi, baadaye ikafuatia nikaweka mbolea ya mjingo, nikawekea shamba nzima. Mpaka sasa shamba ilikuwa zuri, lakini naona kinachoasili sana ni jua tu, lakini pamba ilikuwa imechomoka vizuri sana na matumaini nilikuwa naona kwamba mambo yako sawa. Naona mi kwanza kubadilika kulima kilimo cha kulima bila utaratibu wa kupanda kitaalamu, niliona kumbe tunapoteza muda, kwa sababu tunalima maeneo makubwa sana, lakini mapato tunapata kidogo. Naona basi nikaona tupate utaratibu wa kulima kitaalamu una manufaa, kwa sababu unalima eneo dogo unatunza, halafu mapato yanakuwa mengi.
Hapa nipo nyumbani kwa mkulima bora wa zao la pamba kwa nchi nzima ya Tanzania, ambapo anapatikana katika wilaya hii ya Chato, na hili ndio trekta lake ambalo alipewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha zao la pamba. Nikiripoti kutoka hapa wilaya Chato mkoani Geita, Sitatuma wa STV